Hakuna mtu yoyote ambaye anatuona, kwa sababu sasa hivi nimekuwa siwaamini binadamu. Unajua ulishawahi kunifanyia kazi na najua unawajua Waswahili wenzako wote. Kuna binti mmoja ananiletea upumbavu, nataka uweze kumnyosha na nitakulipa pesa yoyote utakayotaka pindi utakapomaliza kazi. Sio uanze kunizungusha tena na kuongea Viswahili vingi, kwa sababu hata mimi mwenyewe najua Viswahili na unajua hilo. Mimi nataka mambo ya kizungu, kazi ndipo upate pesa, unanielewa? Na sitaki uache alama yoyote, alama yoyote ambayo itaonyesha kwamba ili tukio limefanywa na nani. Tafadhali nataka uwe makini, sijui unanielewa? Na ndio maana nimekuja hapa katika muda huu ili uweze kunielewa vizuri.
Nipatie huo mchongo. Kama ni mchongo unaeleweka na pesa yake ni nzuri, kwa nini siufanye? Mi sijawahi kukusaliti. Kila kitu unachokitaka mimi nakifanya kama kinavyotakiwa kifanyike. Haya, nipe mikakati. Ni nini unachotaka kukifanya madamu? Alafu sasa hivi sitaki kuanza kazi bila kupatiwa chochote. Nipatiwe pesa nusu, nikimaliza kazi nakuja kumaliziwa mshiko wangu mwingine. Sio nakaa yani inakuwa tu natangatanga na tangatanga. Inakuwa haileti maana. Mi kupigia pigia simu wakati nishakufanyia kazi yako sitaki. Nataka tumalizane. Kila mtu aende na mishe zake na ishu zake. Alafu pia unatakiwa uwe makini. Hii mitaa sio salama sana. Saizi wahuni wamekuwa wengi. Waweza wakakukata kichwa wewe wakaondoka na ako kagari kako. Inabidi kabla hujafika hii mitaa upige kwanza simu. Na
Acha kunifundisha namna ya kuishi, huo ni woga wa maisha. Sikiliza nikwambie, kuna mwalimu mmoja na pia kuna mwanafunzi mmoja. Nitakupatia picha zao, nataka uwapoteze inavyowezekana, poteza, kwa sababu naona nikianza na hao wako wengine watakuja nyuma, lakini hao ndio wa muhimu zaidi. Tafadhali Benjamin, fanya kazi yako vizuri. Narudia tena, fanya kazi yako kwa usafi, usiache kielelezo chochote. Alafu ukishapiga hiyo mchongo, mi nitakupatia pesa unayoitaka. Utaniambia tu unataka kiasi gani, mi nitakupa. Mambo ya kulipana kabla hujafanya kazi, kwangu mimi naona hiyo kidogo ni mizinguo, kwa sababu unatakiwa uifanye kazi kwanza, alafu baadaye ndo uchukue pesa. Mbona unatanguliza tamaa mbele eh?
Aise, mi sifanyi hizo kazi. Ninachotaka ni mpunga wangu kwanza. Ndugu yangu, nikifia kwenye hiyo kazi yako, eh? Kuna nani ambaye atakuja kunisaidia mimi niweze kupata mpunga wangu? Sisi hatufanyi mambo hivyo. Hayo mambo ya kizamani. Sikiliza nikwambie. Kama hujajipanga nenda kajipange kwanza. Sijui mara pesa itoke kwa baba, sijui vitu gani. Nenda kajipange kwanza. Halafu utakuja tupange mambo mengine. Yaani unasema, dadangu unaniangusha. Mbona unalialia sana? Wewe sio mtu wa njaa hivyo. Malizana na mimi, nikatie mpunga wangu, mimi niende na shughuli nyingine. Mambo ya kukaa tena hapa tunasubiria, tunasubiria, tunajipanga kama tunasubiri gari la nani bwana. Hayo mambo sio wala nini. Wewe nipatie tu mpunga huo. Mimi wala hata sina mashaka na wala hata usijali kuhusiana na mimi.
Melissa, unakumbuka nilikwambia nina yule rafiki yangu ambaye namtumiaga mjinga mjinga tu? Yaani nimegundua yule rafiki yangu anafanya vitu vingi sana vya kipumbavu. Rafiki yangu, kiukweli hapa nilipo na hali ngumu. Baada ya kugundua hilo nikashindwa kujizuia. Nikamwambia ukweli. Nakwambia tena, hapa nilipo sidhani kama nitakuwa napata tena vile vipesa. Sidhani. Kwa hiyo rafiki yangu, sasa hivi tuanze kujipanga. Yule sasa hivi kwangu amekuwa ni mbogo. Na mimi nimeshindwa kukaa nikiona kwamba anaharibu maisha ya watu. Ni bora niendelee kuumia na kula msoto. Najua chuo nitamaliza tu. Nitaendelea kuchangiwa hivyo hivyo na kanisa. Lakini siwezi kumruhusu akaendelea kuharibu maisha ya watu. Kwanza ni dhambi. Najua nimeshafanya makosa mengi sana. Lakini kwa hili moja naweza nikasahihisha na nikasonga mbele. Hicho ndo ninachoamini.
Unakumbuka nilikwambia huyo rafiki yako kwamba sio mtu mzuri? Siku ya kwanza tu ulipokuja naye nilikwambia kwamba sio mtu mzuri, kwa sababu yani ana karoho fulani hivi kagumu kama nini. Unakumbuka hata katika gari yake alisema kwamba sisi tumejaa na mlikuwa nyinyi wawili tu, na hukuweza kuongea kitu chochote. Alinishusha, lakini siongelei kushushwa, naongelea roho yake. Unafikiri yule hawezi kufanya kitu chochote? Na kama umemsaliti rafiki yako mwenyewe, yule ana roho iliyobabuka kama kitu gani? Unajuaje kama hatokudhuru? Kwa sababu watu kama wale wanakuwaga na vinyongo na visasi vingi. Angalia usije ukakuta mwenyewe umejichimbia kaburi lako mwenyewe, asije akakupoteza. Unajua ana pesa na wewe hauna pesa, unategemea kanisa ndo uweze kupata ada ya shule, na hiyo ada ulikuwa unatumia kujidai wewe.
Melissa, ndio maana nimekuambia chochote kitakachonitokea ukae ukijua. Ukae ukijua mapema kabisa na ujue namna gani ya kuweza kunisaidia. Melissa, sina mtu mwingine ambaye namtegemea zaidi yako wewe. Na siwezi kwenda kanisani nikasema ni nini ambacho nilikuwa nakifanya. Kwanza wakigundua kwamba ada waliokuwa wananitumia nilikuwa naifanyia matanuzi na kujidai mtoto wa tajiri, itakuwa ni vibaya. Kwa sababu yani hawataniamini. Nadhani waumini wataacha kutoa michango na sisi tutaendeleaje? Melissa, hii siri ni ya kwetu wawili. Tafadhali naomba uifiche sana, usiiachie na kuomba. Melissa, nakutegemea. Chochote kikinipata, Lara ndo mhusika wa kila kitu. Lara.
Rafiki yangu, unaniingiza katika matatizo makubwa na mitego mingi. Endapo ungekaa kimya, ungekataa vitu anavyokuambia, lakini ungekaa kimya, sidhani kama sasa hivi hapa tungekuwa tumekaa tunazungumza. Lakini nawe Siara, badilika, wacha kuishi maisha ambayo sio ya kwako. Unajijua wewe ni yatima na unalelewa na kanisa. Hayo maisha mengine unayoyataka utayapata tu iwapo ukisoma kwa bidii na ukija ukipata kazi ukajituma. Naamini kabisa hayo maisha yapo. Unafikiri wazazi wa hao watoto ambao wanaishi kitajiri walifanyeje? Ni kwamba walitafuta nafasi na walipozipata walizitumia. Hawakuzitumia kwa kulamba miguu ya mtu mwingine kama ulivyokuwa unafanya wewe. Siara, badilika rafiki yangu, achana na haya mambo.
Nimekuelewa Melissa, lakini ni lazima uweze kunisaidia katika hilo. Hakuna namna nyingine.
Ujui kwa namna gani nilivyofurahi kwa kweli. Nikiwa hapa kidogo moyo wangu unatulia, kwa sababu huko nyumbani kuna changamoto. Kuna kale kabibi kakongwe ambapo kamezoea kuelekeza kila mtu. Watu wanakaogopa, lakini mimi sijawahi kukaogopa. Kamekuja. Kwa hiyo mume wangu hapo alipo, yani ni anatangatanga, utasema mahindi ya bizi. Hajielewi. Wakati wote anataka tu mimi nianze kufikiria mama yake, nianze kufikiria namna ya kutomuuzi mama yake. Hata anifikirii mimi. Nimekaa natamani niweze kukaa na mume wangu tuweze kuongea mawili matatu. Namkuta mtu wakati wote ni mawazo mawazo na yeye. Yaani hivi vibabu ambavyo tumevibeba, vibabu chakavu, vinatupatia shida.
Lucy, lakini unakumbuka kwamba nilikwambia uachane na hicho kibabu uje uishi katika himaya yangu, ukakataa, ukasema una mipango yako. Sasa na hiyo mipango inaonekana inaenda kufeli. Kama mume wako mwenyewe akupi muda wake, ha? Anakaa hapo akimwaza mama yake. Unajua ni kitu gani kama familia wamekipanga? Huwezi kujua. Kwa hiyo anza kujipanga. Haya mambo haya yana wakati wake, na kama ulishindwa kumshika mume wako vizuri mapema akakupatia chochote kitu, angalia wasije wakakutoa wakakufukuza. Matajiri hawana maana hawa, huwa wanafanya kile ambacho wanakiona kwao wao kinawapendeza na kina faida kwa wakati ule. Kama hakina faida, wanakutupilia huko. Kwa hiyo kuwa makini.
Sasa hivi mimi, unajua mimi nina yule mpenzi wangu, siwezi kumwacha. Kipindi kile nilikuwa peke yangu, ndio maana nilikuwa nakwambia vile. Nadhani
Zaga, unajua maisha yako namna yalivyo. Ni mpaka mimi nipate vipesa kwa kile kibabu kizee ndo nije tuje tutafute hata sehemu ya kupumzika kama hivi. Hebu niambie, ningeachana na kale kababu kazee, tungepata wapi pesa? Zaga, ako ka mwanamke kako ambako uko nako hakakusaidii kitu chochote. Kumbuka mimi ndo ninayepeleka mambo yako yote yaende mbele, usisahau hilo. Halafu leo hii unasema eti ningekuja ningeolewa na wewe, tule nini eh? Hata nguo zenyewe nakununulia kwa pesa ya kale kababu kaliko zeeka. Sikiliza nikwambie, sisi sote tunahitaji pesa. Nachotaka ni ule baba aweze kunifungulia mtaji, aweze kunipatia mtaji, kunifungulia biashara, ndio ninachokitaka. Na Zaga unalijua hilo. Wewe unaanza kuniambia habari za kimwanamke kako sasa hivi.
Lucy, inabidi uchangamke. Changamka bwana, kwa sababu unavyoendelea kuzubaa ndivyo ninavyozidi kukolea. Nakwambia ukweli. Au unataka nianze kukudanganya? Unataka nianze kuzunguka huku na kule na kuanza kukuambia vitu ambavyo sio vya msingi? Unajua kabisa mimi nakwambia kitu ambacho kitaweza kutusaidia sote, na hizo pesa, huu ndo wakati wa kuzichukua. Tunaweza nimepata mbinu mpya eh? Kale kababu kakigundua kwamba wewe ni mjamzito na una mtoto wake tumboni, nadhani ataweza kukusaidia zaidi, atakupatia mapesa yote ambayo unayataka. Nakwambia tena, tufanye kitu kimoja, tuhakikishe mimba inaingia, alafu takiambia kale kababu kwamba ndo chenye mtoto wake, tutapata pesa.
Ha? Hako kababu kenyewe hata nguvu hakana. Wewe mtoto sasa hivi na wewe Zaga, taratibu jamani.
Hatimaye mmekaa sehemu ambayo inawafaa, sio mnakuja kwenye majumba ya watu na kuwapigia kelele. Nafurahi sana nikiwaona hapa. Shangazi, natamani muendelee kukaa huku zaidi na zaidi ili maisha yetu yaweze kwenda mbele, kwa sababu kila mnapokuwa mnatuona mnatamani hata mtupige teke tuweze kurudi nyuma zaidi. Nyinyi ni mashangazi, lakini mna roho mbaya kama kitu gani? Yaani mna roho mbaya, hamwezi hata kuwa na huruma eh? Nimekuja niwaone namna mnavyofanana mkiwa gerezani. Natamani kabisa niwaone mmetupwa huko gerezani na hamtotoka tena.
Hebu katizame haka kamuchiro kadogo, hatimaye mmekaa sehemu. Mwangalie kwanza na vigulu balaja vyake. Umetoka huko ulikotoka, badala ukafanye kazi nyumbani, unakuja unajidai unapita hapa. Hatimaye mbeka kama kamtu kazima kaliko komaa. Haka katoto ni kakaka yangu kweli? Nadhani hata sio kaka yangu hawezi kuwa na katoto ka namna hii. Kaka yangu alikuwa mpole, lakini haka kashetani sijui kakatoa wapi.
Ni mimi au ni wewe ndo kashetani? Tena wewe ni shetani mkubwa, shangazi mwenye roho mbaya, unaongoza kwa uchawi na ushirikina. Shangazi gani ambaye mume wake anaumwa anashindwa kwenda kumsalimia? Mtoto ameumwa, mama yangu ndo mnamgeuza wa kwenda kutembea na kufika hospitali kila wakati. Wewe uko wapi? Unaloga ili waendelee kuumwa zaidi. Shangazi, huku ndo kunako kufaa. Nakwambia tena, na ukiendelea kufanya ujinga, ukiifanyia familia yangu ujinga, nitawaambia polisi kwamba unataka hata mimi kuniua. Tuone kama kuna mahali popote utakapoenda. Muone jambazi mkubwa wewe.
We mtoto, huyu ni shangazi yako. Tuliokaa hapa ni watu wazima. Una maana huwezi kutuheshimu hata watu wazima? Yaani unaropoka vile unavyotaka wewe. Mtoto, tafadhali hebu rudi nyumbani kwenu. Naenda kwa mama yako, atakuwa anakusubiri. Wacha kutupigia kelele. Hakuna mtu anayetaka kusikia kelele zako. Mmesha tushtaki, tuko hapa. Wacha sheria ifuate mkondo wake.
Huwa nazungumzaga haka katoto hakana adabu, lakini sidhani kama kuna mtu ananisikilizaga. Yaani kamekosa adabu, utasema hata yawezekana huyu mama yake ndo aliyetuletea mbegu chafu, takataka kabisa. Yaani kanaongea utasema sijui katakataka gani, kanafurahia kabisa. Hebu toka hapo kwanza, hata sitaki kuona sura yako mbaya kama ya nini.
Hayo yaangalie, hakana adabu. Nyie mna adabu? Mna adabu mkaja mkafanya uvamizi nyumbani kwetu? Waangalie kwanza. Mlifikiri kwamba tutaogopa kuwaripoti? Tena fanyeni tena, na tutawaripoti kila wakati. Mnajisikiaje mlipokaa hapo? Yaani ningekuwa mimi ni askari, mna bahati, ningewachoma na vyo vidole vyenu, nione kama mngekaa hapo kwa amani. Ningekuwa na pesa, ningemwambia askari awapeleke shamba mkalime. Mkitoka huko mtakuwa na adabu. Na bora nikose adabu kwenu nyinyi, hamstahili hata adabu yangu. Waone kwanza, wachawi wakubwa nyie.